Ndoa za jinsia moja ni jambo ambalo tunapaswa sote kulipiga vita lisiwepo, kwa sababu haya ni mambo yalikuwa hayapo, lakini kutokana na ukimya tuliokuwa nao wazazi na baadhi ya walezi tumefikia hapa. Kulianza mivao, yani ni maadili. Maadili kwa ujumla yanabidi kila mmoja ayaanzie maadili mwanzoni. Vijana wetu wameanza kuvaa suruali chini ya makalio, hakuna mtu wa kuwakanya wala hatujui sababu zake ni zipi, lakini imekuwa ni mvao ambao hauna mtu wa kukemea mavao haya. Vaa suruali chini ya makalio, nguo ya ndani iko wazi. Wazazi tupo tunaona hali hii, vijana wanapita barabarani, vijana wetu tuliwazaa. Ningeomba wazazi tuanzie hapa, tuanzie huku, safari yetu iendelee huko. Na hapa tulipofikia sasa pa ndoa za jinsia moja au ushirikiano wa jinsia moja katika mambo haya, tumefika pabaya, na hatuna budi sasa tuwe na tuchukue hasa azma ya kuhakikisha tunapambana na hali hii, kwa sababu kama nilivyosema jana, tukitoka hapa penye ndoa ya jinsia moja, hawa tukiwaachia hapa, kinachofuatia kwamba sasa wataoa mbuzi zetu. Hizi mbuzi watazioa, tutakula mbuzi sisi katika kuchinjwa, kumbe mbuzi ile ni mke wa mtu. Ndiko anakokwenda sasa, maana hawakanyiki hawa. Hatuna budi sasa hivi tukasirike sana, kwa sababu hii ni hatua ya mwisho hii. Kama hawaoni haya wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, watakwenda kwenye mbuzi. Kwa hiyo azma kubwa ya serikali kama aliyosema Mheshimiwa Mkuu, lakini na wanadini tumeamua mkoa wa Tanga kwamba jambo hili dunia ituone kwamba sisi twachukizwa na jambo hili. Tumeamua insha Allahu Taala tarehe mwezi 29 itakuwa ni siku ya Alhamisi, tutoke sote pamoja mji wa Tanga, wadogo kwa wakubwa, katika maandamano ya amani. Tunaanzia pale mabanda ya Papa, hayana mwaliko ya yoyote yule, mji wa Tanga kila anayechukizwa jambo hili. Na inshallah nimemwomba Sheikh nani mkuu wa wilaya Sheikh Mgandilwa, tutakuwa tunaye bila shaka, nimemwomba awemo. Sote Tanga ionekane yachukizwa na jambo hili. Maandamano yetu mpaka Mkwakwani tuchukizwe, badala ya kuambiwa kwamba sisi tuna nafasi kadhaa ya pili ya tatu. Sasa tuchukizwe, iwe Tanga ni mkoa wa kwanza kuchukizwa na jambo hili, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe.
Kumekuwa kuna mmomonyoko wa maadili wa kiwango kikubwa, na ndio maana sasa tunaanza kusikia kesi nyingi za ushoga pamoja na usagaji. Ninaomba kutumia hadhara hii kuendelea kukumbushana. Wazazi sasa tumekuwa bize sana na utafutaji, mwisho wa siku tunatelekeza kabisa majukumu yetu ya msingi ya kulea familia. Niwaombe, leo tunalalamika masuala ya ushoga, leo tunalalamika masuala ya usagaji. Haya yote yanatoka kwenye nyumba zetu. Niwaombe kina baba, niwaombe akina mama, turudi nyumbani, tujitathmini, turudi kwenye malezi ya muhimu kwa watoto zetu.